Ni Mpenja TV na mimi ni Jeni Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Nimekuja huku Kariakoo, mtaa wa Msimbazi, tumekuja kuzungumza na mashabiki wa Simba na hapa tumekutana na tawi maarufu kabisa linaitwa tawi la Vuvuzela. Kama unavyoona hapo, ukiangalia mashabiki wa Simba kila mmoja na bashasha kuweza kujua kwamba timu yake kwa msimu huu imejiandaje. Lakini tukiangalia kwa mara ya kwanza kabisa kwa msimu wa 2021 2022, Simba Sports Club imekuwa kama haijaanza vizuri kama vile ambavyo imezoeleka siku zote. Lakini nataka nijue kiupande wao kwa mashabiki wao, hii wameichukuliaje na wanajenga taswira gani kwa Simba Sports Club?
Simba ni timu kubwa na tushacheza mechi mbili. Mechi hizi mbili tulizocheza tuliiangalia timu yetu, tumeona timu sio mbaya sana, kwa sababu mwanzo wowote ule ndio tunavyoanza miaka yote. Hata mwaka jana tulianza hivyo hivyo, baadaye tumechukua ubingwa. Kwa maana hiyo hatukuwa na wasiwasi na timu yetu, tunajua timu yetu ni nzuri. Kwa hivyo tutaendelea. Kwa mfano kama sasa hivi tulikwenda nje, tumeshampiga mtu, tumempiga mtu nje, tunarudi kwenye ligi, na kwenye rudi hatuna wasiwasi kabisa. Timu yetu ni nzuri, hatuna wasiwasi nayo. Na hizi mechi mbili za mwanzo tunajua miaka yote tumeanza hivyo, hata mwaka jana tulianza hivyo na mwisho wake tumechukua ubingwa. Kwa hivyo hatuna wasiwasi.
Kaka, mimi nataka nijue kiupande wako, watani wenu ambao ni Yanga wanasema kwamba mpaka sasa hivi pengo la Chama na Miquissone bado linaonekana kama mkisuasua. Hii kiupande wenu ikoje?
Kwanza kwa majina mimi naitwa Hamisi Ali Yasini almaarufu Akufo, ni mwanachama wa klabu ya Simba kutokea tawi la Vuvuzela. Hayo ni maneno tu ambayo wao wanazungumza, kwa sababu hata sisi kipindi ambacho tunayo Chama, tunayo Miquissone, bado kuna baadhi ya mechi walikuwa wachezi na bado timu inapata matokeo. Ukiangalia Simba imepungukiwa na wachezaji wawili tu, Chama na Miquissone. Na Chama na Miquissone kwa sasa hivi anaweza akaziba pengo la Chama, anaweza akaziba Kanuti, na pengo la Miquissone anaweza kuziba nani Monson. Kwa hiyo bado timu yetu iko vizuri na wala haijaparaganyika chochote. Na waomba tu washabiki wewe na chama klabu ya Simba wawe watulivu kwa kipindi hiki, kwa sababu timu yetu kwa sasa, kwa sababu tuna ubingwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo wasitegemee kabisa kwamba kila timu tutakayoenda kucheza nayo, wasitegemee kwamba ataona tutapata kazi nyepesi. Itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu sisi tunahitaji ubingwa mara 5, wao wanataka kututibulia plani zetu. Kwa hiyo lazima mechi ziwe ngumu. Tumeanza mechi ya kwanza dhidi ya Biashara. Umeona namna mchezo ulivyokuwepo. Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu wao wanatukamia, hawataki tutimize sisi malengo yetu. Lakini sisi tutatimiza malengo yetu. Mwisho wa siku wataona tu viongozi walichokuwa wamekizamilia na kutusajilia wachezaji wazuri, timu bado iko vizuri sana.
Unaonaje sasa uwezo wa wachezaji mmoja mmoja katika ligi hii ya mabingwa Afrika? Lakini pia tumeona kuna vitu vingi sana vimejitokeza pale. Kiupande wako wewe nakupa taswira kwamba kwenye robo finali mnaweza mkafika?
Sawa. Kwanza naiamini sana timu yangu. Approach aliyoingia nayo jana mwalimu, kwanza binafsi imenifurahisha. Ukisikia klabu bingwa namna watu wanavyocheza wakiwa away, vile ndio namna watu wanavyotakiwa kucheza. Utakumbuka sisi kuna baadhi ya michezo tuliwahi kumlaumu mwalimu wetu kwa namna anavyocheza away. Anaiachia sana timu, timu inashambulia muda wote. Ukiwa away hutakiwi kufanya kile kitu. Lazima umheshimu mpinzani wako. Iwe mdogo, iwe size ya kati, iwe mkubwa, lazima umheshimu. Kwa hiyo namna tulivyocheza jana, sisi tulikuwa tunahitaji matokeo. Mpaka dakika ya 7 tushapata matokeo, tulikuwa hatuna tena kitu kingine tunachokihitaji. Tulitakiwa tulinde ushindi wetu na tumefanikiwa. Tukirudi nyumbani tunamaliza biashara, tunaenda hatua inayofuata. Simba bado yuko vizuri sana.
Unahisi kwenye robo finali mtaingia?
Ya, tutaingia tena kwa kishindo, kwa sababu kadri siku tunavyokwenda mwalimu wetu anajua nini cha kufanya kulingana na kikosi alichokuwa nacho. Kwa sababu tumeondokewa na wachezaji wawili walikuwa ndo kama key player wa timu yetu. Kwa hiyo lazima kuna baadhi ya mifumo itabadilika. Hata mtu yoyote katika maisha anapotokewa na kitu muhimu alichokuwa anakitegemea, lazima kuna baadhi ya mambo yatabadilika. Kwa hiyo hata mwalimu wetu sasa hivi kuna mifumo anaibadilisha, na ndio maana watu wengi wanaiona Simba kama iko tofauti na msimu uliopita. Lakini Simba ni ile ile. Na hata mwalimu leo akirudi kwenye mfumo wake utaiona inacheza vile vile. Ila anajaribu katika maingizo mapya, kila ingizo anajaribu na mfumo wake, kila ingizo anajaribu na mfumo wake. Mwisho wa siku atapata ile kolamu anayoitaka na timu itacheza vizuri.
Sawa, mimi nataka nizungumze hapa na kaka aweze kuniambia kiupande wake yeye anaonaje uwezo wa wachezaji sasa mmoja mmoja. Kaka, habari?
Safi.
Nataka nijue kiupande wako, ikiwa wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club tawi la Vuvuzela, unaonaje sasa uwezo wa wachezaji na ile performance ambayo wameonyesha jana, ukiangalia yale mashindano ya mabingwa Afrika?
Kiufupi mimi niseme katika muendelezo kama alivyozungumza wanachama wenzangu wa klabu ya Simba, hususan katika tawi letu la Vuvuzela. Timu yetu ya Simba ni timu kubwa.
Timu yetu ya Simba ni timu ile ile, timu yenye uwezo, na timu yetu ina uwezo wa kufanya jambo lolote katika ushiriki huu wa mashindano ya Klabu Bingwa Afrika. Mimi naamini uwezo upo na nia ipo, na mafanikio ya klabu ya Simba na timu ya Simba siku zote yanakuja pindi watu wanaposhirikiana kwa kitu kimoja. Kwa hiyo jambo hili lipo ndani ya klabu ya Simba, hususan kwa wanachama, uongozi, lakini pia wachezaji wa klabu ya Simba. Umoja wao na mshikamano wao ndio mafanikio ya timu yetu na klabu yetu ya Simba. Mimi naamini katika hilo. Timu ya Simba ina uwezo na tuna uwezo wa kufika mbali na kuvuka hatua hii na kufika mbali zaidi katika mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Asante. Nataka pia nikaongee pale na mjomba wangu aweze kuniambia kiupande wako. Unamzakisia huyu huko? Ah, yupo kaka hapa. Kaka, mimi nataka nijue kiupande wako, unahisi kuna nafasi gani ambayo mpaka sasa hivi inapelea, unaona kabisa pale akiwepo mtu fulani Simba inaweza ikasogea zaidi?
Kwanza sisi kama Simba Sports Club huwa timu yetu ya Simba tunaiamini vibaya mno. Tunajua timu ya Simba kwenye mashindano yote, ligi inapokuwa inaanza, timu ya Simba ni sasa kama na treni vile. Kila treni inapokuwa inaanza safari linachanganya kidogo kidogo. Tumeanza kwenye ligi kuu kama vile umeona tumesuluhu, tumekuja tumempiga mtu goli moja pale. Ila sisi kama Simba Sports Club huwa tunaelewa kabisa kwenye mashindano makubwa haya, huwa sisi ndo tunatolea sana macho. Kama unaelewa wale hawatutambui sisi kule. Lakini tumeingia sisi kule, cha moto jana wamekiona. Tumepiga mbili za first half tukatulia. Kwa maana sisi ndio tukiwa ugenini ndio shughuli zetu zile. Simba sio kama watu wanavyofikiria Simba ni timu mbovu, ni timu dhaifu. Sisi katika wachezaji wa kimataifa tumepunguza wachezaji wawili tu. Chama na Mwezie Miquissone. Wengine wote waliobakia wapo. Tumeongeza tu wengine, yani kama kachumbari vile kuchanganya karoti na nini. Lakini nakuhakikishia wale wamekula zao mbili na Jumapili hapa wanakuja kula sio chini ya goli mbili. Sio chini ya goli mbili hapo kwa Mkapa. Yani hivyo zipo. Sisi kwenye mashindano hatujifunzi wala hatuendi kufundishwa. Sisi tushazoea yani kwenda group stage. Na Jumapili sisi tunakwenda sababu sisi tunahitaji hela, unajua. Simba inahitaji hela, maana tukishinda tunachukua mzigo. Kwa maana hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunaenda kumfunga yule ana hapa bila matatizo, tunavuka. Yaani wewe ukae ukiamini sisi tunavuka.
Sawa kabisa, nimependa na kila mmoja kama vile ambavyo umeweza kumsikia akizungumzia timu yake ya Simba Sports Club. Hili ni tawi la Vuvuzela, ukiangalia kama hapa ni maeneo ya Kariakoo hapa Msimbazi, na kila mmoja ameweza kumsikia akiongea kiupande wake timu anaonaje mwenendo, lakini pia wameweza kutengeneza taswira ya namna gani timu basi inakwenda na yote kwa yote hakuna mtu ambaye waga anamvutia mwenzake, kila mtu anavutia kwake. Anasema mwamba ngoma siku zote anavutia kwake. Wacha tuendelee na kila mmoja mawazo yake aweze kutuambia. Hii ni Mpenja TV, mimi ni Jeni Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Nimeona hapa kila mmoja na mke kwa upande wake. Wapinzani wenu Yanga wanasema kwamba nyinyi bana bado hamna uwezo. Sasa hivi mmesajili sana, wanasema mmesajili sana watoto, lakini wao wamesajili sana wafanyakazi. Hii wewe wako unaichukuliaje?
Hawajitambui. Hawajitambui kwa sababu misimu iliyokwisha wanasema sisi tulikuwa tunasajili wazee, lakini sasa hivi wazee wanasajili wao. Kwa hiyo wazee kumbe walikuwa na umuhimu wao, ni kitu ambacho walikuwa hawakijui. Unaona? Sasa hivi sisi tumeamua kusajili kibiashara zaidi. Ila wao sasa wanastuka sasa hivi kwamba huku tulikohama kumbe ndiko tulikotakiwa tuwe. Simba sasa hivi wanaiangalia tu na kuisema sema, lakini wao wametia mguu wametoka. Kwa hiyo Simba inaendelea. Na jana umeona kilichofanyika pale. Na wao wamesajili, wamechukua timu moja ya Kongo wakaja wakaiweka pale. Ile watachezea dansi ile, sio mpira.
Sawa sawa.
Huko tunakwenda wenyewe watawafukuza Wakongo wale wote, watasajili tena. Na wakisajili tena si hatutoi wengi. Natoa kidogo tu tunaweka. Waliozoeana watakuwepo pale pale.
Wanapinzani wenu Yanga wanasema bwana nyinyi bado sana, hata mambo yenu mnapokuwa mnafanya hapana. Lakini hapo hapo pia nataka nikupe moja, alafu niambie kiupande wako wewe umechukuliaje kwenye mitandao ya kijamii kwa Haji Sunday Manara ambaye alikuwa ni msemaji wenu, sasa hivi yupo kwa wapinzani wenu. Aliposti akasema, yani hakuna siku ambayo nimejisikia raha au unajisikia raha kama leo ambao ni jana. Na wakati huo anaposti hiyo kitu ilikuwa bado mechi haijachezwa. Wewe kama mwana Simba unaitafsiri vipi?
Mimi Haji mnafiki, Haji mnafiki na unafiki wake umedhihirika, na sisi tumegundua kama mnafiki na uongozi umeliona hilo, na ndio maana hapa Simba kafukuzwa, kaondolewa kwa unafiki wake. Kwa hiyo Haji kama Haji, kwanza sisi hatuwezi kumzungumzia sana kwa sababu ni mtu mdogo, ni mtu mwepesi, na Haji Manara amesafishwa na Simba kwa sababu nchi nzima katika chama chetu tawala, Chama cha Mapinduzi cha CCM, Haji alifanya mambo ya ubadhilifu, lakini taasisi yetu ya Simba Sports Club, hususan klabu yetu ya Simba, ndio imemsafisha mpaka Haji kupata usafi na Haji kuwa msafi na kupata renki ya watu na heshima yake kuongezeka. Haji angekuwa na akili timamu asingeidharau klabu ya Simba na angeipa heshima kubwa timu ya Simba kwa sababu imemsafisha kwa uchafu wake aliokuwa nao chama tawala. Na hata sasa hivi chama tawala hawezi kumpa nafasi Haji kwa uchafu wake. Kwa hiyo Haji sisi hatuwezi kumzungumzia. Haji ni mtu mdogo, Haji ni mtu mwepesi, Haji hana madhara yoyote ndani ya klabu ya Simba. Mimi nataka niseme kitu kimoja tu kwamba sisi timu yetu ya Simba ni bora. Sisi timu yetu ina watu wa mpira kuanzia wanachama, wapenzi na mikoa yote ambao wanaoisupport timu ya Simba. Kwa Haji Manara ni mtu mwepesi ndani ya Simba na tumemdhihirishia katika Simba Day kwamba Simba tumekwenda kuujaza uwanja pasipokuwa na yeye. Kwa hiyo Haji Manara ni mtu mwepesi ndani ya Simba. Lakini pia Haji ametimiza katika dalili za unafiki, kwa sababu Mungu kasema alamatul munafiki thalatha, Haji kapitiliza. Kwa hiyo yeye ni mnafiki, tumemgundua mnafiki na ndio maana tumemuondoa katika timu yetu, na kule naamini ataondoka vile vile, atacheka cheka, mwisho wake atalialia. Haji ataondoka. Lakini nataka niwaambie kwamba Simba Sports Club ndio mabingwa nchi. Simba tunachukua tena ubingwa bila matatizo. Tumeanza kwa utaratibu, tunakwenda kwa kasi na tutaendeleza kasi. Simba ndio mabingwa nchi hii.
Sawa kaka, mimi nataka nijue kiupande wako, wapinzani wenu mnaonaje msimu huu?
Bado wapinzani wetu mwenendo wao kama ule msimu uliopita. Kwa sababu bado mimi sijaona Yanga ambayo inaweza kweli ikaja kwa ajili ya kutupokonya sisi ubingwa wetu. Bado timu yao ni ya kusuasua sana. Utaona hata mazingira ya namna wanavyocheza, yani hatoi nafasi kwa timu pinzani kuwaogopa Yanga. Umeona? Lakini sisi timu yetu mpaka sasa hivi bado unaona kwa namna inavyocheza, inacheza sana vizuri na kuhakikishia sisi mwaka huu tunachukua tena ubingwa kwa mara ya 5.
Wanasema mmesajili sana watoto.
Mpira unategemea na aina mchezaji uliomsajili. Kwa sababu sisi wachezaji tuliowasajili sasa hivi ni wachezaji wa rika ya kati ambayo wanaweza wakacheza zaidi ya miaka 2 mpaka 3. Wenzetu wamechukua wachezaji ambao ikifika katikati ya msimu kila mmoja ataumwa, huyu ataumwa sijui msuli, huyu ataumwa nini. Kwa hiyo hawezi kumaliza ligi wote wakiwa wako salama. Lakini sisi tuna uhakika wachezaji wetu wanaweza kucheza ndani ya misimu 2 mpaka 3 kwa aina wachezaji tuliowasajili, kwa sababu umri wao ni wakati, wanaweza kucheza kwa muda mrefu. Na nikimzungumzia Haji Manara kama mwanzo wakati umemhoji mwenzangu hapa, Haji Manara kwa sasa hivi nikwambie ndugu mwandishi, anachokitafuta sasa hivi ni kujiaminisha kwa washabiki wa Yanga kwamba yeye sasa hivi ni Yanga. Kwa sababu Haji Manara alikuwa Simba, na katika taasisi zetu ni ngumu sana kuwa unafanya kazi Simba afu ukatoka ukaenda kufanya kazi Yanga, labda uwe mchezaji, lakini sio kwenye sehemu ya uongozi. Kwa hiyo Haji ametoka Simba, Tanzania mzima wanajua kama Haji ni Simba Sports Club. Sasa anafanyaje ili watu wamuamini wale alikokwenda kule kama na yeye ni Yanga? Kwa hiyo inafika mara sasa inabidi awe anaongea vile ili watu wa Yanga waweze kumwamini, kwa sababu hao Yanga wenyewe mpaka sasa hivi wapo nusu kwa nusu. Wapo wanaomwamini Haji na wapo wasiomwamini Haji. Kwa hiyo anafanyaje sasa Haji kuhakikisha ili kundi dogo, kundi kubwa ambalo alimwamini aweze kuwaleta na sehemu yake? Ndio haya maneno ambayo yanatoka anazungumza. Na Haji sasa hivi hawezi kuzungumza chochote bila kuitaja Simba. Kwa hiyo Haji sasa hivi ana jipya kwetu, na mimi niwashukuru tu viongozi wangu wa klabu ya Simba kwa kumnyamazia Haji kimya kabisa. Haji watuachie sisi washabiki, wao viongozi watulie, kwa sababu tunamjua sisi Haji. Haji tunamjua ukoko na matando, hana madhara yoyote katika klabu ya Simba. Ndio hicho mwandishi.
Nataka nijue mikakati yenu ya Simba Sports Club tawi la Vuvuzela ikoje sasa? Anataka? Shafi Dauda eh? Hii Shaffih Dauda imetokana na nini kwa?
Asante sana. Mimi Shaffih Dauda wa Simba Sports Club makao makuu, na kwa jina lingine naitwa Chinga.
Chinga.
Ambaye hilo jina linajulikana katika dunia hii. Kutokana na mpira wetu sisi Simba Sports Club. Sisi ndio lengo Wenyewe. Mambo ya kimataifa ndio Simba Sports Club. Yanga cha mtoto. Yanga unaona ndani ya nyumba akakupiga kofi mkeo kwa sababu kalipiga. Si mapenzi. Kwa hiyo yule katika mapenzi humu ndani. Lakini akienda nje Yanga, yeye kazi yake ni kunyaunya maneno mengi, uwezo hana. Sasa wenye uwezo hao umeona na ume hao.
Unasema Yanga cha mtoto kwa Simba.
Mtoto kwa Simba hana lolote lile. Bado mdomo uwezo hana. Ile mwanaume njoo huyu. Weka toa, weka toa. Cheze mpira.
Kitu gani kinawapa jeuri sana Simba msimu huu?
Nayo sababu sisi tuna jeuri kwamba kama wetu tunaanza vibaya kidogo kidogo, au unamwangalia Yanga uko wapi?
Wakati mmeanza vibaya.
Ni kwa wapi ambaye paramoka mwenyewe. Teremuka, ateremuka ka chini wale wale. Kwa hiyo mwaka wa 5 mfululizo tunachukua ubingwa. Na kila ubingwa safari tunafika kwenye finali. Hiyo ubishi. Tumeamua, tumekaa na Simba kwa pamoja wote. Letu hii Simba hii moja. Kwa hiyo tunakwenda kwenye finali. Na mwenyewe tutafurahi. Na mzee wa Simba aliniambia kwa mwanaume anaingia finali ndio sisi.
Sawa, asante sana. Watu wengi wanakuwa wanahama. Mwingine anakuambia bwana, mimi sasa hivi naona kama timu yangu haifanyi vizuri, wacha nihamie sehemu nyingine. Nataka nifahamu sasa kutoka kwako, nini mikakati ya Vuvuzela, tawi la Vuvuzela kwa Simba Sports Club?
Kwanza mimi mipango ni mizuri. Isitoshe kuna watu wana wasiwasi na mpira walivyoona siku mbili hizi, lakini kama ingelikuwa kocha amebadilishwa ungeweza kutia mashaka, kwa sababu kocha wetu ndio aliyotengeza biriani na mpira utachezwa, kwa sababu kama ingekuwa amebadilishwa ningetia mashaka hana uwezo, lakini yule yule mpira wa nyuma tumeuona mpira wake, na sasa hivi anatengeza timu. Ni lazima tuzingatie matokeo. Sisi ni watu ambao tunapenda mpira mzuri sana. Nikifuatia rekodi, tuliwahi kucheza na Kagera Sugar wakati wa Rage, tulimfunga pale goli 1 na tunaongoza ligi. Mpira tukawa hatuuoni, tukamfuata Rage tukamwambia bwana kocha tumuelewi. Rage akatujibu tunaongoza ligi, kwa nini tubadilishe kocha? Tukamwambia sisi tunataka tucheze mpira tupate ushindi na mpira. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaona tunaridhika na kocha wetu kwa sababu ana uwezo mkubwa na mpira tulikuwa tunauona. Kwa hiyo sasa hivi inaundwa timu. Alafu kuna issue moja ambayo nataka niweke sawa. Watu wengine wanaona kama au huyu Haji anajiproud kama yeye kuna kitu kipya alituletea. Sisi tuliwahi kujaza pale na Kiyovu ya Rwanda 2000 nadhani na 13 wakati Rage yupo. Uwanja ulifurika Simba na Kiyovu ya Rwanda. Mpaka ndo mechi ya kwanza kuvunjwa viti pale. Tulijaa mpaka upande wa Yanga karibu na kibendera. Yanga akawa anang'oa vitu wanatufukuza tusijae huku. Rage akashuka kutoka VIP akaja pale akatutuliza kwamba mechi ni yetu, tusiwafuatishe Yanga. Wanang'oa viti tuonekana ni sisi. Akaomba askari wakakaa katikati. Kwa hiyo sisi mpira ndio asili ya Simba na tumeupenda muda mrefu. Rage nani huyu Haji hayupo. Haji sisi tunamjua, sisi tunamuelewa vizuri sana. Na ninaomba tu viongozi kwa lolote, kwa juzi ameanzisha story ya kudai, wasimjibu. Tunaweza tukamjibu sisi. Kaja Mkuranga tumemuita, dereva wa taxi tukamlipa, akaja kata moja ya Mbezi tukamficha miezi mitatu, tukarekebisha mambo yake akarudi mjini.
Haya, mimi niseme asanteni sana jamani kwa muda wenu, tumefurahi sana.
Na kwa neno moja tu la mwisho ni kwamba unatakiwa ujue kitu kimoja. Ukiona sisi Simba tuna watu tunawafunga kirahisi, ukiona timu rahisi, yani mzigo mwepesi kwa yule anaobeba. Wao wakitaka kuona kama lile jambo ni rahisi, basi waingize wao timu waone.
Haya, wakitaka kuona
Jambo rahisi, peleka timu yako.
sawa, wao ndio wamemaliza hivyo. Wanachama wa Simba Sports Club kutoka Kariakoo Msimbazi, tawi la Vuvuzela, ndio umeweza kuwasikia kila mmoja akiweza kusema kwa upande wake mtazamo wao na matumaini yao dhidi ya Simba Sports Club ambao ndio timu yao wanaishabikia kila siku. Wao wanasema kwamba wao ni mashabiki kindakindaki na popote wanapokwenda Simba, wanachokifanya Simba wao wataendelea kukisupport. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kitaweza kuwazuia na mengi ambayo wameweza kuyazungumza wao wenyewe kiupande wao. Mimi naitwa Jeni Kishai, mwenzangu ni Kihone JR. Endelea kufuatilia Mpenja TV Wote kwenye mitandao yetu ya kijamii, kurasa zetu za mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Lakini tunawashukuru sana wadhamini wetu K4S Security kwa kuweza kusababisha ulinzi wa uhakika zaidi. Kwa yote ambaye bado unatafuta ulinzi sasa hivi, basi waone K4S Security na endelea kufuatilia Mpenja TV.